Marekani inasema inahamisha shehena ya ndege, meli na jeti hadi mashariki mwa Mediterania na pia itaipa Israel vifaa na risasi zaidi. Hii inafuatia shambulio la Hamas kusini mwa Israel ambalo Rais Biden aliliita shambulio lisilokuwa na kifani na la kutisha. Marekani pia ilikuwa ikifanya kazi ya kuthibitisha ripoti kwamba raia wake walikuwa miongoni mwa waliouawa na kuchukuliwa mateka. Israeli inasema zaidi ya watu 700 wameuawa na 100 kutekwa nyara. Mjini Gaza zaidi ya watu 400 wameuawa kufuatia mashambulizi ya anga ya kulipiza kisasi ya Israel kulingana na maafisa wa Palestina. Waziri wa ulinzi wa Marekani alisema meli ya kubeba ndege ya USS Gerald R. Ford, meli ya kubeba makombora na zana za kuharibu makombora vimepelekwa katika eneo hilo. Ndege za kivita za Marekani pia zinapelekwa Gaza. Misaada zaidi ya kijeshi kwa Israeli itatumwa katika siku zijazo. Rais wa Iran Ibrahim Raisi ameeleza kuunga mkono shambulio la Hamas, akisema Israeli inapaswa kuwajibika kwa kuhatarisha eneo hilo. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Mwajuma Mlewa.